نفسي بتقوى الله عز وجل، ولقد فاز المتقون حيث قال الله تعالى في محكم كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na maghfira kipenzi wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwanza nausieni pamoja na kujusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kufaulu. Yaqulu Allah Ta'ala fi kitab al-Aziz بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, tuko katika mwezi, tuko katika masiku ambayo kwamba ndugu zetu waliofanikiwa kuelekea katika mji mtukufu wa Maka kwenda kufanya ibada ya haji, ambayo kwamba ibada hiyo ni ya lazima kwa yule yoyote ambaye kwamba ako na uwezo wa kufanya ibada hiyo. Na katika sisi ambao kwamba tuko katika maeneo ambayo hatukupatiwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kutekeleza ibada kubwa kama ile, huwa kuna mambo au athari zinazotokea kwa mwanadamu wakati ibada ile inaendelea kivitendo, na sisi vile vile kuna mambo ambayo kwamba yastahili tuwe na ibra, mazingatio ya zoezi kama lile la haji linaloendelea, kwa sababu mwanadamu katika maisha yake huwa anaathirika baada ya kuingia katika kitendo kile, lakini ikiwa hauna uwezo wa kuingia katika kitendo kile, basi huwa mwanadamu jismaniyan wa ruhiyan yuathiru biha, kimwili na kiroho mwanadamu huwa anastahili aathirike kwa kile kitendo, kama kumwonesha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa sikuwa na uwezo, lakini kitendo kama hiko na kihisi kiroho yangu. Na katika hutuba ya leo ndio tukaita ibadatul hajj wa ibratihi, yani ibada ya haji na mazingatio yake kwa mwanadamu, kwa sababu ile ibada ikianza kwa siku ya kwanza, ikianza kwa siku ya pili, kwa stepu wanazotembea mahujaji kama wale, kuna ibra na athari ambazo kwamba mwanadamu anastahili aweko nazo kulingana na zoezi kama lile. Ndugu zangu Waislamu, hii haji kwa mwanadamu ni kitu cha kasdu, yani kwenda kukikusudia katika moyo wake. Ndio wakaja ulama wa lugha al-arabia wakasema alhajj lughatan alqasdu, haji kilugha ni kukusudia, yani kukusudia nini? Ndio pale istilahi ya wanazuoni wakaja kusema huwa tawajjuhu ila baiti llahi alharam alkaaba, ni mwanadamu atakapokuwa yeye anaelekea katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala al-Kaaba, bil a'mali al-mashru'a fardhan was-sunnah. Kuna amali ambazo kwamba zimeenda kuwekewa ulazima wa amali zile, mbali ya kuwa kuna amali za faradhi na vile vile kuna amali za sunna wakiwa katika mji kama ule. Ndugu zangu Waislamu, kwanza tuangalie ni lini kulienda kufaradhishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala hii haji maalum ambayo kwamba sisi tunakuwa nayo. Furidahu Allah Subhanahu wa Ta'ala ala an-nasi kafatan min ayami sayyidina Ibrahim alayhi salam haythu amarahu Allah bina al-Kaaba. Hii haji ilienda kufaradhishwa wakati wa kuwa Sayyid Ibrahim alayhi salam amekuwa yeye ni mwenye kufaradhisha kujenga ile Al-Kaaba. Kama ukirudia na mimi, ukiangalia ile Al-Kaaba ni nyumba ambayo kwamba kulikuwa kuna constructor maalum wa kuijenga nyumba kama ile, kulikuwa kuna fundi maalum wa kuijenga nyumba kama ile, kuna kibarua maalum wa kuijenga nyumba kama ile, tofauti na nyumba ambazo kwamba sisi tunazijenga. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio constructor wa ile maeneo, baada ya kuweka ushahidi wake kamili wapi ijengwe na ijengwe kwa msingi upi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio alikuwa director wa kujenga nyumba kama ile. Na director huyu alimleta fundi hodari ambaye kwamba alipitia misukosuko wakati akiwa yeye na mke wake, wakati akiwa yeye na mtoto wake Ismail alipokuwa mdogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia kazi mbali na misukosuko yale, ili mwanadamu apate mazingatio ya kuwa unaweza kuwa katika shida, na alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuamrisha kwa ulazima wa shida zako. Sasa Ibrahim alipoambiwa kuwa aijenge nyumba kama ile, akawa na msaidizi wake ambaye kwamba ni Ismail mtoto wake, walikuwa wakisaidiana kujenga nyumba kama ile tukufu. Baada ya kukua nyumba kama ile, ndio ikaja kushurutishwa kwa wanadamu kwenda kuifanyia kazi nyumba kama ile iliyojengwa kwa madhumuni ya kitu gani? Ndio pale mwanadamu atakapokuwa yeye ameenda haji, huwa anatoka kule ni kama mtu ambaye kwamba amezaliwa leo. Yaani akiwa mtu anatoka haji haki ya kufanya vitendo vile kwa sharti zilizowekwa, basi ni kama aliotolewa katika tumbo la mamake leo. Anaanza sema vipi? Alhajj huwa mabaithu tathhiru dhunub. Ile haji tunayoiona ni sehemu ambayo kwamba mwanadamu anaenda kutakasa madhambi yake. Lilibra, kwa mazingatio, faman hajja albayt, yoyote yule ambaye kwamba ataenda kupatia kuhiji ile nyumba ya Al-Kaaba, walam yarfuth, asiwe ni mwenye kutamka mabaya na machafu, walam yafsuk, na yoyote yule ambaye kwamba atoenda kutenda vitendo vya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, rajaa ka yawmin waladathu ummuhu, huyo atarudi alipotoka kama siku aliyozaliwa na mamake. Haya ndiyo mazingatio ambaye kwamba mwanadamu anastahili ajue, yule atakayetoka kule na akafuata masharti maalum aliyowekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, rajaa ka yawmin waladathu ummuhu, atarudi na kuwa yeye ni kama mtu aliyezaliwa leo na mamake, mtu kama huyo. Sasa hapa huwa kuna dhunubun akhlaqiyan wa dhunubun fi'liya. Mwanadamu huyu huwa ameenda kutenda matendo ambayo kwamba ni ya kitabia ya kinafsi, na vile vile ameenda kutenda matendo ambayo kwamba ni ya fi'liya, ya vitendo. Sasa madhambi kama yale yote yanaenda kupigwa msasa na kufutiwa na kusamehewa na kurudi upya kwa mwanadamu yule kwa kuwa kwa madhambi yake. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fihi ayatin bayyinat, katika nyumba ile ya Al-Kaaba unayoiona kuna isharati na aya Ambazo kwamba ziko wazi. Aya gani hizo? Miongoni mwa ishara unazoziona, maqamu Ibrahim, kuna kisimamo kizuri ambacho kwamba kinakuwa na inakuwa ni haraka au stage ya ule hujaji yoyote atakayekwenda kule, kuna sehemu inaitwa maqamu Ibrahim. Waman dakhalahu, yani yoyote yule ambaye kwamba ataingia katika sehemu ile, kana amina, huyu mwanadamu atakuwa yeye ako na amani aliyoiweka katika moyo wake. Yani ni sehemu ambayo kwamba ya salama, ni sehemu ya amani ya mwanadamu, tofauti na sehemu zingine zozote. Baadhi walillahi ala nnas, na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya watu inakuwa na ulazima wa nini? Ya hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, yoyote yule ambaye kwamba ako na tiketi maalum ya kwa yeye anaweza kwenda katika ibada ile, inakuwa na ulazima wa kufanya ibada kama ile. Kivipi? Waman kafara, yoyote mwenye kukanusha, yani ako na uwezo wa kufanya ibada ile, ako na uwezo wa kwenda haji kule, lakini akawa yeye bado anajipanita nita mpaka ile siku akuondoka katika ulimwengu ikampitia. Waman kafara, huyo ni yule aliyekufuru. Kaif? Fa inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin, jua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni tajiri, hahitaji kwa ulimwengu. Usione kwenda kule haji basi ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ujue ni kwa ajili ya nafsi yako wewe mwanadamu. Al-ibratu lilhajj, mazingatio yanayopatikana katika ibada zoezi kubwa la haji ni gani? Miongoni mwa mazingatio makubwa yanayopatikana mwanadamu akiwa katika maeneo yetu, kuna tahqiqi taqwa Allahu bitauhidi. Hapa yastahili mwanadamu avae vazi la uchamungu, kwa hilo vazi alolivaa ni wahdatun ilahia, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni peke yake anayepasa kuabudiwa. Vipi? Mtizame, watu wamekuja katika maeneo tofauti, watu wamekuja katika kabila tofauti, watu wamekuja katika nchi tofauti, wamekuja kutekeleza ibada moja peke yake ya haji. Hapa unapata kuwa ukubwa wa Mwenyezi Mungu, wahdatun ilahia, ni lazima mwanadamu awe nao katika moyo wake. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Katika ibra ya pili inayopatikana katika zoezi la haji ni hajjun yuhaqiqu wahdatul muslimina wa quwwatihim. Kuna kitu kinachopatikana umoja wa Waislamu na nguvu zao. Waislamu wanaalika katika ulimwengu mzima. Ikifika siku ile ya haji, watu wanasema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ya Rabb, tizama katika umoja ya kauli, yani labbaika ile inapigwa takbiri ile kwa watu wa aina mbalimbali kwa sauti moja, wakati watu wale wanakuwa na dhehebu tofauti, watu wale wanakuwa na utamaduni tofauti, watu wale wanakuwa na desturi za kuendesha maisha yao tofauti, lakini wakiwa kule wanatangaza bendera Allah subhanahu wa ta'ala ya la ilaha illa Allah. Mbali ya kuangalia tofauti zake, mweusi mweupe, tajiri ambaye kwamba ni maskini, wanakuwa na wahdatul muslimin, umoja wa Waislamu. Hapa ndio utapata sasa mwanadamu mbali ya kuwa anaweka tofauti zake kwa mwingine, lakini innamal mu'minuna ikhwa, na utambua kuwa waumini wa aina yote mbali na tofauti zao, madamu wametamka la ilaha illa Allah, Hapo kunapatikana wahdatul muslimin, na ile inatupatia mazingatio ya kuwa tukiwa tofauti zetu zipo, haina shida. Ikiwa kuna shida ambayo kwamba inatokea kati yetu, ni lazima ipatikane suluhu, kwa sababu Waislamu wanakuwa na umoja wakati wakiwa katika ibada ya haji, na yastahili kila mtu aweko tayari kuheshimu wazo na fikra na itikadi ya mwenzake kama anaheshimu itikadi yake. Ikiwa wewe unapiga bismillah katika swala, ni lazima uheshimu itikadi ya ule ambaye kwamba hapigi bismillah, na yule ambaye kwamba anapiga hapigi bismillah naye ni lazima aheshimu itikadi ya anayopiga bismillah. Ikhtilafu zipo, lakini bado tunaenda pale pale point ya kuwa la ilaha illa Allah. Yaani itikadi hazikuanza leo hizi tofauti tunazoziona. Tofauti zilianza kuanzia wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuligawanyika baadhi ya watu tofauti kulingana na vipote mbalimbali, lakini mbali ya vipote vile, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa yeye analeta wahdatul muslimin, umoja wa Waislamu. Ikitangazwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, ni Waislamu wote waelekee katika sehemu maalum ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anairidhia, bali ya kuangalia yule ni kabila gani, bali ya kuangalia yule ni dhehebu gani, ili mwanadamu wawe na umoja wa Waislamu. Tatu, katika ibra inayopatikana katika haji ni yabruzul ukhuwatul islamia. Hapa inatukokota nafsi ya kuwa kuna undugu wa damu ambao kwamba undugu huu umeenda kuolezwa na la ilaha illallah. Yaani yoyote yule aliyotamka hii kalima, huwa kwa kuna undugu ambao kwamba ni mkubwa zaidi kuliko undugu wa damu. Yaani undugu wa Uislamu ni undugu mkubwa kuliko undugu wa damu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeenda kuunganishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameenda kutuleta yule wa sehemu ile, yule wa itikadi ile, ameenda kuleta pamoja ni upatikane undugu ambao kwamba utakuwa ni wenye kuhurumiana, undugu ambao kwamba utakuwa ni ndugu wenye kusameheana, undugu ambao kwamba utakuwa ni ndugu wenye kusaidiana kwa maisha yetu tulioishi nayo. Ikiwa wewe unalia hauna viatu vya kuvaa, ujue kuna mwenzako hana miguu ya kuvalia viatu. Huruma, mapenzi yanayopatikana na watu wengine yastahili kama Waislamu wawe nao kulingana na undugu wao. Jambo lingine, tizama vazi wanalovaa. Lile vazi haustahili ndani yake uvae nguo nyingine yoyote isipokuwa vazi lile al-ihram inaitwa hivyo. Yule ambaye kwamba ni Masai ameenda haji, anavua nguo zake za Masai, anavaa ihram. Yule ambaye kwamba anakuwa na desturi ya kuvaa kikoi, anavua kikoi, anavaa ihram. Yaani kuna kuwa na uniform kwa mwanadamu akiwa anazunguka katika ile ibada ya haji. Hii inatumaanisha nini? Inatukumbusha kuwa al-ihram yudhakiruna ala al-kafan. Ile ihram inatukumbusha ile kafan, nguo ambayo kwa mwanadamu atakuwa ni nguo yake ya mwisho kuivaa. Sasa hivi utachagua nguo unazozitaka, kila rangi, kila design ambayo kwamba unahitaji, lakini mwisho wako mwanadamu unavaliwa nguo ambayo kwamba nguo ile inatupatia taswira watu wale wakiwa katika haji wamevaa nguo ya ihram, inatureflect kwa maisha yetu kuwa mwanadamu mwisho wake, mwanadamu atakapoondoka katika maisha yake, kitu cha mwisho kuvaa ni al-kafan. Leo anavaa, kesho anavalishwa.
Leo anaoga, kesho anaogeshwa. Leo anaswali, kesho anaswali. Salatan la rukua laha wala sujuda laha. Tena anaswalia swala ambayo kwamba haina rukuu wala sujudu wala la. Huku amefungwa katika maeneo ya mwili wake, amefungwa nguo ambayo kwamba imeenda kufanana na ile ihram ambayo kwamba kila mwanadamu ameivaa. Ikiwa kule ni lazima uivae ile ihram, kaifa al-kafan? Vipi hii kafan, nguo ambayo kwamba mwanadamu mwisho wake ya mauti yake anaenda kuvalishwa? Mwanadamu yule akiwa ni mdogo mkubwa, akiwa tajiri maskini, akiwa yeye ametoka katika dhehebu lipi au ametoka katika kabila lipi, anaenda kuvalishwa kafan mwisho yake al-ihram. Kwa hivyo ile ihram watu wanaozunguka nao sab'atu marrat, mara saba wanaozunguka na kauli moja, inatukumbusha kuwa mwisho wa mwanadamu uvae kanzu ya aina gani, uvae nguo ya aina gani, mwisho wake unaenda kuvalishwa al-kafan. Jambo lingine, ibra ala yaum al-hajj yudhkaru biyawm al-qiyama, inatukumbusha siku ambayo kwamba mwanadamu atakuwa anaulizwa nafsi yake peke yake. Ile siku ambayo kwamba inasemaje? Yauma yafiru al-mar'u min akhi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni. Ile siku ya haji watu wanapotufu, inakuonesha mwanadamu hii haji yako mpaka ikubalike ni lazima utimize masharti kamili ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea. Ukigeuka utakuwa wewe umeenda kufanya zoezi la mwili wala sio zoezi la ibada. Sawia na mwanadamu atakapokuwa anaelekea katika uwanja wa mahshara wa kuhesabiwa, ni ile wakati ambao kwamba mwanadamu hamkumbuki babake wala mamake, rafiki yake wala sahibu yake. Takuwa busy, likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughni. Kila mtu atajiuliza nafsi yake, madha taksibu ghada, ni siku gani ambayo kwamba nilozitenda nyuma leo zitanifalia. Kwa huyu mwanadamu atakapokuwa yeye anakuwa katika hiyo siku ambayo kwamba hakuna mfano wake. Ndugu zangu Waislamu, nikimalizia, ibada ya haji ni ibada ambayo kwamba yujibu sabr ala ta'atillah, ni lazima upatikane na vazi la kusubiri katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, katika sharti moja ambayo kwamba inakuwa ya haji ni mwalimu, ni mtu awe na nguvu ambazo kwamba anaweza kuhimili, kwa sababu kule ni zoezi ambalo kwamba ikiwa huko vizuri kiafya basi unapata shida. Sasa zoezi lile ukumbuke, wastahili kutimiza masharti kwa msukumo, kwa dhiki, kwa shida ambazo kwamba zinakuwa ndani yake kuna jinsia tofauti, kulikuwa ndani yake kuna miili tofauti. Sasa mwanadamu awe anakuwa na kiungo cha subra kamili, kwa sababu kuna mitihani ndani ya ile ibada. Kumbuke mkutano ule, lakini kuna jinsia tofauti. Mkutano ule kuna watu tofauti. Sasa subra ikikosekana, unakuwa shida ya kutimiza ibada kama hii, na hii subra ndo inapelekea mavuno baadaye ya huyu mwanadamu, yukaffiru dhunub wa yujibu dukhul aljanna. Atakapopita madhambi yake yote yanasafishwa na vile vile kuzawadiwa au kuwekewa ahadi ya kuingia peponi. Ndugu zangu Waislamu, ibada ya haji ni ibada ambayo kwamba inastahili izingatiwe. Ibada ya haji ni ibada ambayo kwamba mwanadamu anastahili atoke katika madhambi na kujiingiza katika mazuri. Ibada ya haji ni mafunzo ambayo kwamba mwanadamu anastahili aishi na watu wakijua yeye ni katika wale maiti watarajiwa. Ibada ya haji inatufunza tena vile vile tuwe na ukhuwa, undugu wa kudumu ambao kwamba utaweza Inua bendera ya Allah subhanahu wa ta'ala ya la ilaha illa Allah. Nasal Allah lana wa tawfiq bima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillah.